Na mtazamaji, tukiendelea mbele na taarifa za kufungamana na masuala ya maji ni kwamba shughuli za masomo katika shule ya msingi ya Ndhau, kisiwa cha Ndhau, Lamu Mashariki, zimetatizika kufuatia uhaba mkubwa wa maji unaoshuhudiwa shuleni humo.
Hali hiyo imesababisha wanafunzi kukosa masomo huku wakilazimika kwenda nyumbani kusaka maji ya kunywa na matumizi shuleni.
Na Rahma Rashid anaangazia masaibu ya wanafunzi hao.
Na nipo katika shule ya msingi ya Ndhau, kisiwa cha Ndhau, eneo bunge la Lamu Mashariki, ambapo ukame wa maji unashuhudiwa katika shule hii, hali ambayo imetatiza pakubwa shughuli za masomo, kwani wanafunzi wanalazimika kuacha masomo kila siku ili kwenda kusaka maji ya kunywa, maji ya kutumia. Pengine kwa mengi zaidi tuweza tu kuungana na walimu wa shule hii kutuelezea changamoto za maji.
Tumekuwa na shortage of water hapa kwa sababu mvua zenyewe mwaka huu zimekuwa very short, na maji yetu hapa huwa tunategemea mvua, na sasa hivi Lamu mtaangalia vizuri, majabia yote saizi yako dry, hatuna maji. Sasa in the morning unapata class iko 100%, ikifika saa 4 5 unaipata klasi iko 70%, 75%, sababu wengine wameenda kutafuta maji kijijini.
Changamoto sana pia kwa walimu kwa sababu inatatiza walimu kwenda na kuingia madarasani. Ili walimu wafunze, inawabidi walimu waende wakatafute maji sehemu nyingine, kwa mfano Bebele kwenye visima. Kwa hivyo wanafunzi wanakaa bila walimu shuleni.
Kupata maji ni mbali, sasa wanabidi warudi nyumbani, na kurudi nyumbani nao kwenda nyumbani saa ingine wayako ile maji ama wanapata shida pia kuyapata. Sasa ni vizuri kama tungepata hiyo mashini ama tungepata venye ambao tunaweza kusaidika ili maji yawe hapa hapa ndani ya shule, wanafunzi kama hao waweze kuyapata maji hapa hapa na wabaki ndani ya shule.
Naam, ni kauli ambazo tumeweza tu kuzisikia kutoka kwa walimu wa shule hii ya Ndhau wakiongozwa na mwalimu mkuu kuhusiana na uhaba wa maji unaoshuhudiwa katika shule hii. Kumbuka kwamba kwa takriban kipindi sasa eneo hili limekumbwa na changamoto ya ukosefu wa maji licha ya mvua kunyesha kwa muda, lakini eneo bunge hili ama eneo hili la Ndhau mvua imenyesha kwa muda wa chini ya miezi 2 pekee, kinyume na miaka ya nyuma ambapo mvua ilikuwa ikinyesha kwa zaidi ya muda wa miezi 6, ambapo walimu walikuwa wanaweza kuhifadhi maji kwenye mabirika ambayo walikuwa wanaweza kujikimu kwa muda wa mwaka mmoja, ila kwa sasa mvua kunyesha chini ya muda wa miezi 2 imepelekea ukame, uhaba wa maji kushuhudiwa, huku akishinikiza tu viongozi walioteuliwa kuona kwamba tatizo hili la maji wanalitatua. Rahma Rashid, Runinga Citizen,